Maeneo ambayo anapaswa kuachia ili afungue, anaweza kaachia afu kaona anarudi nyuma tena kwenda kaba. Inawezekana ni approach ya mwalimu kwamba tusiruhusu goli kwanza, tukabe zaidi, lakini katika kaba zaidi utekelezaji ukawa tofauti kidogo, kila mchezaji akawa anaangalia kile ambacho anaona kwamba ni sahihi zaidi uwanjani. So definitely nilitegemea kuweza kuona baadhi ya mapungufu madogo madogo, lakini kama nilivyosema, jambo la muhimu zaidi ilikuwa ni point tatu. Wachezaji wote waliokuwa na ndani ya kiwanja kwenye role ya kukaba wameitimiza kwa 100%.
Sawa, vipi kwa sabu ambayo amefanya mwalimu kumtoa Saidi Hamisi kumuingiza Abdul Sopu, umeona imeleta matunda yoyote?
Yes, imeleta uhai kwa sababu Abdul Hamis tunamfahamu wengi ni striker pase, Saidi Junior ni striker pase, lakini ukizungumzia kwa Abdul Suleiman Sopu ni winga. Kwa hiyo acceleration ambayo ilikosekana kule kwa Gavin Kizito upande wa kulia ndio ambayo alikuja nayo kuingia nayo Abdul Suleiman Sopu, na ndio ambayo at least imekuja kuleta on target ya kwanza, kwa sababu kama mimi nakumbuka vizuri, on target ya kwanza ilikuwa ni ile shuti ambalo alipiga Suleiman, kipa kapunch kwa mkono wa kushoto ikaenda pembeni, akakosekana mmaliziaji, lakini alikuja kuongeza kitu. Acceleration ya Stars iliongezeka pindi wakiwa na mpira wanapoondoka kwenye eneo lao, lakini pia hata usahihi wenyewe wa matendo, kwa sababu kilichoonekana kwa Saidi Junior muda mwingi alikuwa anaonekana kama amekuja kuzuia, amekuja kucheza kwenye ile maelekezo ya mwalimu zaidi, lakini Abdul Suleiman Sopu alikuja kuondoka kutoka kwenye mpango kazi wa kujilinda pekee akaingia kwenye mpango kazi wa kushambulia zaidi.
Mechi tumewawini wapi Uganda ama tumebahatisha?
No, nafikiri ni performance nzuri kama ambavyo nilizungumza jana kwamba inaweza kufika wakati sehemu ambayo jitihada zinaweza kushinda kile ambacho tunaita uwezo. Moja kati ya vitu vya msingi ambavyo vimefanya Stars imepata matokeo ya ushindi leo ni kitendo cha wao wenyewe kuwa full committed kuanzia benchi la ufundi wote. Kuna wakati nilimuona kocha Adel alimwambia Muzamiru, unataka sabu? Utaki, pambana. Anamuonyesha kwamba pambana. Ina maana utaona commitment yao kuanzia timu kwenye warm up, wanatoka hapo utaona wakati wa half time, wakati wanaingia uwanjani wachezaji, kama ulipata zile clip kuangalia, inakuonyesha kwamba kuanzia kwenye benchi la ufundi, walimu na wachezaji wote walikuwa full committed, walikuwa wanataka kuonyesha kwamba inawezekana tunaweza kuendelea kucheza vizuri, tukipata chance moja tuitumie vizuri ili mambo yawe mazuri. Utaangalia pia kuanzia jinsi mwalimu alipopanga kikosi, ameelezea hapa Musa kwamba kuweka Dickson Job kama mabeki watatu tunasema Job, Mwamnyeto pamoja na Baka, alafu Dismas anacheza mtu anayekuja kufanya backup kama timu ikiwa haina mpira inashambuliwa, kunakuwa na mstari wa mabeki wanne, alafu juu yao kunakuwa na Himid Mao pamoja na Mudathiri pamoja na Muzamiru Yasini. Inafanya timu inakuwa very compact wakati ambao timu haina mpira, kitu ambacho kinapelekea kina mtu kama Aucho wakawa na ile comfortability ikawa hakuna tena. Kwa hiyo utaona namna ambavyo pia wakati ambao timu ikiwa haina mpira mpaka Msuva anarudi mpaka mstari wa chini kuongeza numbers kubwa kwenye sehemu ya kuzuia, na wakati timu inaondoka speed yake, uwezo wa Samatta kukaa na mpira muda mrefu inafanya pia timu inaendelea kuwa salama. Kwa mtazamo wangu, kwanza upangaji wa kikosi ulikuwa mzuri, na kwa jinsi ambavyo kikosi kimepangwa leo, nafikiri ilikuwa ni fair kwa mwalimu Adel kuwaacha Zimbwe pamoja na Kapombe kwa style ambayo mwalimu amepanga kikosi leo. Na hapa ndo napata picha kwa nini alienda kuongea nao baada ya game ya Horoya, kuongea nao kwa maneno mawili matatu, kwa sababu game plan ya leo ilikuwa inahitaji wachezaji ambao waweze kufanya kazi nyingi muda ambao timu ina mpira, na wafanye kazi nyingi muda ambao timu haina mpira, especially uko unajua unacheza na Uganda ambao physically wako vizuri sana, wako very aggressive, wanafika mwilini, wana miili mikubwa.
Mpira.
Unahitaji namba kubwa sana kwenye sehemu yako, kwenye zoni yako wakati ambayo unashambuliwa. Unahitaji pia speed ya juu sana wakati unaenda kushambulia na usahihi wa matumizi ya nafasi. Kuna some presses ambazo uko unaona hapa angekuwepo Zimbwe, angeweza labda kudrive kidogo. Kuna sehemu zingine ambazo hapa angekuwepo labda mtu fulani angeweza kufanya kitu fulani, lakini kiukweli kwa leo pongezi kubwa kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe. Hii performance inatakiwa ijirudie kwenye mechi inayokuja tarehe 27 Jumanne ili 27 ili timu ipate matokeo ya ushindi.
28.
Ikipata matokeo ya ushindi ina maana kunakuwa na asilimia zaidi ya 70 ya kwenda AFCON, kwa sababu tutakuwa nafikisha point 7 na Uganda tutakuwa tumemtoa kabisa kwenye zile mbio, alafu sisi tutakuwa tumebakia tumalizane na Niger vyovyote iwavyo, kwa sababu mechi ya mwisho Tunaenda kuimaliza mechi ya mwisho na Algeria.
Lazima afe.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo lazima hizi mechi tatu ambazo zimesalia tupate alama 4 kwenye mechi tatu. Tatu za Uganda, kwa sababu najua na yeye baada ya kupoteza na yeye atasema okay, tunaweza kuenda kupambana hata kwao. Kwa sababu sio mara ya kwanza, walishawahi kuja hapa wakapata matokeo pia. Kwa hiyo haitokuwa mechi nyepesi, lakini hii commitment inapaswa iongezeke maradufu kwa ajili ya kupata alama tatu zingine, na ikishindikana basi alama moja.